Habari Maalum TV, karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa. Mimi naitwa Method Charles na hapa tupo na Masanja Mkandamizaji. Wengi wao wanamfahamu kama Masanja, lakini jina maarufu ni Masanja Mkandamizaji. Yes, OG tunaweza tukaita hivyo. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimenisukuma kuweza kuzungumza naye ni kuweza kufahamu zaidi kwamba hivi Habari Maalum Media kwanza uliwahi kuifahamu lini na ilikuwaje kuwaje?
Kwanza nilifahamu hata niko kijijini, nilisikiaga toka niko kijijini vile ukiona kwenye nyimbo vile nyimbo imerekodiwa sijui Habari Maalum ni nini, japo nilikuwa sijui kama ni studio, kwa sababu hata kujua ni studio akili hiyo bado ilikuwa haiwezi kusense kwa huo wakati, kwa kujua hiyo ni studio. Hii studio tumejua juzi kati tulivyokuja mjini na nini, lakini kuanzia kijijini tulishakuwa nasikia kuhusiana na Habari Maalum, lakini hata kufika hapa nilikuwa sijai kufika, yani like, imagine ndo leo nimefika. Kwa hiyo hata nilikuwa namshukuru pastor, namwambia pastor asante sana kwa kuweza kunialika kuja kwenye Tukuza Festival. Unaona hata nimefika kwenye radio Habari Maalum.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hii nafasi.
Sasa unakumbuka ni wimbo gani ambao uliwahi kuutazama na ukaona nembo ya Habari Maalum Media wa zamani?
Sikumbuki nyimbo yoyote kwa sababu unaelewa, nilijiwekea tu maamuzi ya kusimama na lile andiko la ya kale yamepita. Sasa sitaki kukumbuka tena mambo ya nyimbo kwa sababu unajuaga yani nyimbo zile zilivyokuwa za zamani. Sasa yani tena nianze kukumbuka hiyo, yani haina hata haja. Kwa hiyo ninachoweza kusema nilisikia toka niko kijijini kutoka kwenye yale manyimbo. Wewe unaona manyimbo mengi yakianza tu pale unaona imerekodiwa radio Habari Maalum. Lakini
Ni mara yako ya kwanza sasa kuweza kufika katika studio za Habari Maalum. Una kitu gani ambacho unaweza ukaizungumzia kwa hivi sasa baada ya kuweza kufika? Umewashawahi kuisikia lakini ulikuwa bado hujafika?
Okay, ninachoweza kusema nilichokuwa nawaza labda kabla nifike, nilikuwa najua kwa sababu hii imekuwepo siku nyingi, nikija nitakuta watangazaji wa babu na wabibi wako vina mic, mjambo, yeah, unaelewa. Sasa nashangaa vijana mpo kama hivyo, unaona. Nijiuliza, kumbe kitu kinaendelea ni mabadiliko we, yani unajua. Sasa kitu kizuri kwa sababu uone vile ambavyo watu wanaenda na wakati. Can you imagine leo unaona kuna YouTube channel ya Habari Maalum. Sasa ni vitu unaona inavyoenda na wakati, japokuwa ilianza mazamani huko, kwa hiyo tungetegemea imebaki kwenye mitindo hiyo yetu ya kianalog, lakini tunaona sasa hivi vitu vinaenda. Nimeenda kule kwenye radio na kwenye kipindi cha radio kule, naona watangazaji mabinti wazuri, vijana mahandsome wako Habari Maalum. Nashangaa, nilikuwa najua hapa ni uzeeni entertainment.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa Habari Maalum TV, mimi naitwa Method Charles, upo na Masanja hapa, na kikubwa zaidi ambacho kimeweza kumsukuma Masanja kufika hapa Habari Maalum Media ni kuhusiana na maandalizi ya Tukuza Festival ambayo inatarajiwa kuweza kuanza hii leo, lakini kifupi aweze kutuelezea yeye amejipangaje kwa ajili ya Tukuza Festival. Karibu.
Jambo la kwanza niseme tu jamani, nimejipanga kimwili na kiroho, kwa sababu kwanza mwenyewe nilikuwa na hamu ya kuja kwenye Tukuza. Imagine ni event inafanyika mara moja tu kwa mwaka. Kwa hiyo utaweza kuelewa kwa sababu nilikuwepo ya mwaka jana ilipofanyika. Kwa hiyo kutoka ilivyoisha ile tukakubaliana kwamba ni maandalizi ya Tukuza ya mwaka ujao. Kwa hiyo utaona kuanzia mwaka mzima tumeendelea kuwa na mipangilio, maombi kwa ajili ya tukio hili. Kwa hiyo tumejiandaa kimwili na kiroho, lakini pia na nguo mpya ya kuvaa siku ya leo kwenye nani, ndio uone nilivyojipanga kimwili na kiroho.
Asante, asante Masanja. Naam, mtazamaji wa Habari Maalum TV, tuko na Masanja Mkandamizaji. Mimi naitwa Method Charles, nikutakia wakati mzuri, tukutane kwenye Tukuza Festival.